Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani, lakini pia bila kusahau pia tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Bana, Mabati Bora TZ wana mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia mfano wa vigae, yote yanapatikana kuanzia geji 28 na geji 30 yanapatikana. Na ukinunua mabati bwana kupitia Mabati Bora TZ unapata pia ofa ya misumari pamoja na kusafirishiwa bure mpaka nyumbani kwako popote pale ulipo Tanzania, iwe Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Habari njema kwa wewe ambao utakayenunua bati kuanzia 80. Bwana, ukinunua bati kuanzia 80 utapata usafiri bure, lakini pia utapata misumari bure, lakini pia utapata zawadi ya simu janja. Utapata zawadi bwana ya simu kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki. Jifikirie unakwenda kununua mabati lakini pia unapata na zawadi ya simu. Raha iliyoje! Na kubwa zaidi bwana, Mabati Bora TZ, ukinunua mabati hapo waranti yake ni miaka 10. Ndani ya miaka 10 bati yako kizungua, mwite fundi, ng'oa bati, irejeshe, tunaipokea vizuri kweli kweli. Ndio ujue kwamba sisi mabati yetu ni mazuri na tumejipanga, hakuna bla bla. Hii ni Data Sports, kokote tupo na mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kupiga story za kimichezo michezo zaidi. Kubwa zaidi bwana, tunakwenda kutazama ngao ya jamii msimu huu. Kama mambo yamekuwa tofauti, tumezoea ngao ya jamii bwana kwa gajino moja tu, anayepigwa kapigwa, anayeshinda anabeba ngao. Lakini msimu huu bwana mambo yamekuwa tofauti, timu nne kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne wanacheza mashindano hayo, hiyo ngao ya jamii wanaanzia tu ya mtoano na mwisho wa siku kipute cha fainali kinagongwa. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunataka kufahamu sasa bana, mambo yamekuwa hivi na kwa nini yawe hivi, na tushazoea hata Ulaya huko bwana, mechi inakuwa moja tu ya ngao ya jamii. Kwa nini sisi bwana kumekuwa na mechi hizi timu nne zimeingia kwenye ufunguzi? Hii haiwezi kawa ni michosho kwa timu, kwa sababu ni siku chache tu bwana kuelekea kufunguliwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano kadha wa kadha. Haiwezi pia kufanya timu zikachoka kweli kweli. Lakini pia tunataka tufahamu, mzee wa data, hii itaisaidia vipi hizi timu ambazo zinashiriki sasa ngao ya jamii kuelekea katika mashindano yao ya kimataifa? Karibu na utueleze kwa undani zaidi.
Yes, ni kweli Bwana Cisco, michuano ya ngao ya jamii hivi sasa kwa maana itakapoanza hiyo tarehe 9 mpaka tarehe 13 jijini Tanga inahusisha timu 4, kwa maana bingwa, timu ya pili, timu ya tatu, timu ya nne. Hapa tunazungumzia Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars. Lakini maswali uliyoyauliza kimsingi majibu yake yanapatikana katika kanuni namba 19 kifungu cha kwanza mpaka cha 4 cha kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, kwa maana 22 23. Na pengine labda wakibadilisha, vinginevyo kitaendelea kwa hivi kwa sasa kwamba ngao ya jamii safari hii badala ya kuwa kama ilivyozoeleka, kama inavyozoeleka pia kwenye mataifa mengine, kwamba inakutana tu mechi moja inapigwa basi, ambayo inamhusisha bingwa pengine na mshindi wa pili, au kwingine ni kwa maana ya kucheza dhidi ya mshindi wa kombe la FA. Hapa kwetu tunazungumzia kombe la shirikisho la Azam, halafu mshindi anakuwa amepatikana. Lakini sasa katika kanuni hii ya msimu wa 22 23 ilikuwa inaeleza wazi katika hiyo kanuni namba 19 kifungu cha kwanza mpaka cha 4 kwamba ngao ya jamii safari hii kuelekea msimu wa 23 24 itahusisha timu 4 ambazo ni timu namba 1, timu namba 2 na namba 3 pamoja na bingwa wa kombe la shirikisho la Azam. Lakini kanuni hiyo hiyo inafafanua zaidi kwamba ikitokea bingwa wa kombe la shirikisho la Azam ni miongoni mwa zile timu tatu za juu, basi hapo timu namba 4 kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndiyo itakayoshiriki michuano hii ya ngao ya jamii. Hivyo ndivyo kanuni inavyoeleza. Kwa hiyo hiki kinachokwenda kufanyika jijini Tanga ni utekelezaji wa namna ambavyo kanuni imeelekeza. Na kwa taarifa yako tu Bwana Cisco na watazamaji wako, kwa faida ya watazamaji wako, ni kwamba kanuni hizi huwa maamuzi yake sio ya juu kwenda chini, yani sio top down decisions, kwa maana kwamba mamlaka viongozi wake wanaamua wenyewe alafu wanazileta kwa ajili ya utekelezaji wa klabu. La hasha.
Huwa ni participatory, ni shirikishi. Kanuni kabla msimu kuanza huwa inahusisha wadau wote, na wadau wakuu ni klabu zenyewe zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Hapa tunazungumzia zile klabu 16 zinakuwa zimepitisha. Kwa hiyo wote wanatambua na ilishafahamika kabla hata ya kujua bingwa nani, timu ipi ya pili, timu ipi ya tatu, timu ipi ya nne. Kwa hiyo kwa ujumla ile ya kusema kwamba sikuchoshana huko ni kwamba huu ni utekelezaji wa kanuni, na kimsingi wakati mwingine kuna mambo mengine unaweza ukajikuta mnafanya mazuri kuliko hata watu wengine. Maana yake wengine kwa mfano wanaweza kushawishika, Bwana Sisco na watazamaji wako, kulinganisha kwamba mbona ligi kuu ya England kwa mfano EPL, mbona wao mechi ni moja tu? Hapana, England ni England, Tanzania ni Tanzania. Tanzania itabaki kuwa yenyewe, wanaopanga wahusika ni wenyewe, na wameona kana kwamba wakifanya hivi ndio inakuwa vizuri zaidi. Kipengele cha pili cha swali lako au kimojawapo unachozungumza kwamba je, ina faida gani? Ipo hivi Bwana Sisco na watazamaji wako. Michuano ya Ngao ya Jamii msingi wake, msingi wa kuwepo kwake ni kurejesha kwa jamii juu ya kile ambacho mpira wa miguu inakitengeneza, inakipata, kurejesha hisani kwa jamii. Kwa maana kwamba hizi mechi zinavyochezwa kwa mujibu wa kanuni hiyo hiyo namba 19 inaeleza wazi kwamba kitakachopatikana basi ipelekewe jamii. Maana yake wataenda ku address issues, wataenda kutatua baadhi ya changamoto zilizopo kwenye jamii. Maana zipo nyingi, soka haiwezi kazimaliza zote, lakini katika kila msimu anaweza kaamua basi kinachopatikana kipelekwe katika eneo moja, mbili, tatu, kadri vile itakavyoonekana, ili tu kuisaidia jamii. Na kwa kawaida katika taasisi mbalimbali zinazozalisha mashirika, makampuni, kwa kawaida kuna kitu wenyewe wanaita corporate social responsibility, ile uwajibikaji kwa jamii, kurejesha kwa jamii. Sasa kwenye mpira wa miguu style yake ndio hii, kunakuwa na mechi maalum ya Ngao ya Jamii ambayo mbali na kwamba ni kiashiria cha kuanza kwa msimu mpya, lakini pia ni kupata kitu ambacho mwisho wa siku inapelekewa jamii. Inaweza kupelekewa katika swala la afya, kwa mfano afya ya mama na mtoto na maeneo mengine mbalimbali, alimradi tu kinakwenda kwenye jamii. Sasa kitendo cha kuwa na mechi zaidi ya moja, kwa sababu michuano hii kwa kanuni namba 19 mechi zinaanza kwenye hatua ya nusu fainali, kwa maana kwamba bingwa anacheza na mshindi wa tatu kwenye ligi kuu, halafu wa pili anacheza na mshindi wa nne. Sasa maana yake ni kwamba zinavyoanza tu pale nusu fainali, maana yake kuna mechi ngapi hapo bwana Sisco na watazamaji wako? Mbili. Halafu baada hapo watakaofungwa katika mechi hizo watakutana katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, kwa sababu wao si, maana yake timu zipo nne. Sasa wale watakaofungwa katika mechi za awali, maana yake wao watakutana kutafuta mshindi wa tatu, itakuwa ni mechi ya tatu hiyo. Halafu kutakuwa na mechi ya fainali ambayo itahusisha wale waliowaondoa wenzao katika mechi ya kwanza. Kwa maana kwamba kwa mfano Yanga wanacheza na Azam kwa mpangilio huu, Simba wanacheza na Singida Big Stars. Atakayeshinda katika mechi yao anakwenda kucheza fainali. Yeyote atakayefungwa au watakaofungwa watacheza kutafuta mechi mshindi wa tatu. Kwa hiyo maana yake hapa tunapata mechi ngapi bwana Sisco na watazamaji wako? Utaona ni mechi nne. Sasa mechi nne hizi, kinachopatikana kwenye mechi hizi maana yake kinatunisha zaidi mfuko wa kuwezesha kile cha kukipeleka kwa jamii. Lau kama ingechezwa mechi moja, maana yake kitakachopatikana ni katika mechi moja tu. Kwenye mkaratasi, hata fikra za haraka haraka kwa mechi moja, maana yake gate collection, labda kiingilio kile wanachotoa watazamaji, mashabiki watakao kwenda kuunga mkono, na tunawasihi wafanye hivyo kwa sababu mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuisaidia jamii. Itakuwa ni ya mechi moja tu, lakini kwa mpangilio huu ambao kanuni inaelekeza, maana yake kutakuwa na mechi nne. Vitakavyopatikana katika mechi nne maana yake vitakuwa vinono zaidi, vikubwa zaidi, kiasi chake kitakuwa kikubwa kulinganisha na mechi moja. Hii ni kwa makadirio. Kwa hiyo msimu huu Ngao ya Jamii maana yake mfuko wake utakuwa umetuna zaidi kulinganisha na misimu mingine ambapo mechi ilikuwa moja. Faida ya moja hapo. Faida ya pili ambayo ndio kubwa zaidi, ni kubwa kwa uzito ni ile kusaidia jamii, lakini kwa maana ya kiuchezaji na timu zenyewe hii inasema zaidi. Kivipi? Bwana Sisco na watazamaji wako, klabu hizi zenye sifa ya kushiriki michuano hii midogo ya Ngao ya Jamii ndizo zinazowakilisha taifa katika michuano ya kimataifa. Kuna ligi ya mabingwa barani Afrika inawakilishwa na mabingwa Yanga na washindi wa pili kwenye ligi kuu Simba. Lakini Azam iliyoshika nafasi ya tatu, lakini na timu ya nne Singida Big Stars zinaenda kuwakilisha taifa katika michuano ya kombe la shirikisho CAF. Sasa kukutana katika michuano ya Ngao ya Jamii, maana yake mabenchi ya ufundi kwa kila timu wanapata nafasi ya kujaribu kile ambacho watakuwa wanakiingiza, wanakiinstill kwa wachezaji wao wakati wa maandalizi ya msimu. Hii tunaita pre-seasons. Kwa hiyo mechi hizi zitatoa fursa, zitatoa jukwaa sahihi kwa mabenchi ya ufundi ya timu zote kuona je, kile walichokielekeza wakati wakiwa kambini kujiandaa na msimu ujao kimeshikwa, kimeeleweka kwa namna gani na wachezaji wao. Tena watakuwa wanapata mechi sahihi za majaribio ya kuboresha vikosi vyao kupitia ngao ya jamii, kwa sababu wanakutana na timu tough. Kwa mfano, ingekuwa si michuano hii, ni nadra na ni ngumu kukuta eti Simba Yanga wanacheza mechi ya kirafiki, au Simba na Azam, au Simba na Singida Big Stars, au Yanga na Azam, au Yanga na Singida Big Stars, alafu ikawa mechi tough ya kwelikweli. Hiyo labda itakuwa bonanza tu, kwa sababu timu hizi ni kubwa sana. Kuelekea msimu, mechi za namna hii za kirafiki huwa ni nadra kuzipata. Na isitoshe, hata shirikisho lenyewe na bodi ya ligi inaweza isiruhusu mechi za zisizokuwa rasmi rasmi kuwakutanisha timu za ligi kuu. Pengine wasingetoa vibali, kwa sababu unaondoa dhana ya nani ya ushindani na raha yenyewe na uhondo wa ligi kuu kwa kukutanisha vigogo wao kwa mechi nyepesi nyepesi zisizokuwa na kitu sahihi cha kukiwania na zisizokuwa na maelekezo ya kikanuni. Lakini kupitia ngao ya jamii, maana yake Yanga wanaenda kujifua iwe kwamba labda wanajifua Kigamboni hapo Avic Town, Simba walioenda Uturuki, Azam wako Tunisia, Singida Big Stars sina hakika sana bwana Sisco na watazamaji wako, sijui watajifungia kambi yao watafanya Arusha au wapi, lakini najua kwa mpangilio wao watafanya hapa nchini, kwa sababu yapo pia maeneo bora tu ya kutimiza mipango kazi ya walimu. Sasa wakishafanya hivyo, maana yake mechi hizi zitatoa fursa kwao kujiona kama kioo kwamba tumefikia wapi, ili waendelee kujiimarisha. Kwa sababu ikumbukwe, michuano ya kwa mfano Simba, michuano ile inaitwa African Football League sasa Super League ile inaanza Oktoba, mwezi Oktoba tu inaanza. Lakini pia ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho mechi za awali wala haziko mbali. Nafikiri mwezi wa 8 bwana Sisco, mwezi wa 8 huo wakati ligi kuu ikianza. Lakini pia kuna ligi kuu yenyewe, lakini pia kuna michuano ya kombe la shirikisho la Azam na michuano mingine mbalimbali. Sasa ngao ya jamii inatoa jukwaa pana, fursa kwa mabenchi ya ufundi, nasisitiza kuona je, yaliyomo yamo yale waliotoka kuyafundisha. Kumbuka Yanga kwa mfano, benchi lake la ufundi limebadilika. Kocha mkuu Gamondi, Mwargentina Miguel Gamondi, na wala sio Nasreddine Nabi. Msaidizi wake ndio huyo kocha Musa Ndou, na wanaendelea kuboresha benchi lao la ufundi. Lakini wachezaji wapo ambao ni wapya wameingia katika kikosi. Tunazungumzia kwa mfano Nickson Kibabage, si ndio? Lakini bado kuna mchezaji kama Freddy, yule beki bora nchini Uganda, ni miongoni mwa wachezaji wapya. Simba wao ndio na michuano mingi zaidi, kwa maana kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano mipya ya Super League hiyo inaitwa African Football League ambayo inaanza mwezi wa 10, lakini wana kombe la shirikisho la Azam, ligi kuu, kombe la Mapinduzi na michuano mingine mbalimbali. Lakini wana wachezaji wapya pia, kwa mfano Che Malone Fondoh, mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon, lakini pia kuna mchezaji kama Leandre Wile Onana Esomba, sio, na wachezaji wengineo. Sasa hawa wote, lakini pia na Azam, kumbuka kuna yule kwa mfano beki bora wa upande wa kushoto wa CHAN, tunazungumzia hapa Sidibe, lakini pia kuna striker kama yule Alassane Diao, bonge la mtu, na wachezaji wengineo. Singida Big Stars hali kadhalika wameimarisha sana kikosi chao hivi karibuni. Hawa wachezaji wapya wanapaswa kupata muda wa pre-seasons wa maandalizi wakiwa na lengo la kuelewa mafunzo ya walimu wao, lakini pia kutengeneza kitu kinaitwa chemistry, muunganiko wa timu, ili kupata kile ambacho falsafa za walimu zinataka. Sasa ngao ya jamii itatoa fursa hicho wanachojifungia katika kuandaa timu zao, basi wakionyeshe, ili hatimaye wakigundua kuna upungufu mahala fulani, basi wajiimarishe zaidi, tayari kabisa kwa kuanza kufunguliwa kwa pazia rasmi la Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo klabu hizi zitakwenda kushiriki. Haya ndo maelezo yangu bwana Sisco, lakini kwa ufupi ni mimi ni miongoni mwa wale ambao nakubaliana na maamuzi yaliyofikiwa na viongozi wa klabu zote Ligi Kuu Tanzania Bara, bodi ya ligi, shirikisho la soka nchini TFF na wengineo katika kuifanya michuano hii ngao ya jamii toke mechi moja na kuchezwa mechi nne kama tulivyotoka kuzungumza hapa, zikihusisha vigogo wale top 4, kwa sababu inaleta uhondo zaidi, inaleta cha kukipeleka kwenye jamii kiwe kinono zaidi, lakini pia inatoa fursa ya kuimarisha hizi timu kwa ajili ya michuano ya kimataifa inayozikabili.
Haya ndo maelezo yangu Bwana Sisco kulingana na maswali yako. Shukrani jazila. Asante sana.
Yes, ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, hakika umeeleweka vizuri kweli kweli, lakini nikukumbushe ya kwamba bwana, tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapate elimu bora kweli kweli. Lakini taarifa njema ni kwa watoto wanaomaliza darasa la saba. Preform 1 inapatikana Sullivan Provost kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Masomo yote watoto watakaosoma Preform 1 watafundishwa, lakini pia watafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure kabisa ndani ya miezi miwili kwa ada nafuu kweli kweli, shilingi 300,000 tu za Kitanzania. Mtoto wako anapata kuenjoy kweli kweli na kupata elimu bora zaidi kupitia Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini pia tunapewa nguvu na Mabati Bora Tanzania. Hawa ni hatari kweli kweli, wana mabati aina yote, migongo mipana, migongo midogo na mfano wa vigae. Yanapatikana kuanzia geji 28 na geji 30. Ukinunua mabati hapo bwana, huduma ya usafiri mpaka nyumbani kwako ni bure kabisa, lakini pia utapata misumari bure kabisa. Bila kusahau bwana, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata pia zawadi ya simu ya kiganjani. Utaenjoy kweli kweli ukiwa na simu yako baada tu ya kununua mabati 80. La iliyoje, unanunua mabati kwa ajili ya kwenda kuenzeka nyumba yako, lakini pia unazawadiwa na simu kwa ajili ya mawasiliano, ndugu jamaa na marafiki. Taarifa bora kufikie bwana, ukinunua mabati hapo waranti yake ni ya muda mrefu kweli kweli, miaka 10. Bati ilikuwa lieleweki, ndani ya miaka 10 unarejesha. Na ukiona kampuni inajiamini inakwambia katumie bidhaa, alafu ndani ya miaka 10 ikikusumbua irejeshe. Jua watu wanaamini wanachokifanya kiko kwenye ubora wa hali ya juu. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.